Safari hii Yesu anakuja mara mbili. Atakuja sasa hivi na atakuja baada ya miaka 1007. Hii ya sasa hivi atakuja kimya kimya. Hii ya sasa itakuwa haina taarifa. Anasema atakuja kama mwivi. Ndio ile maneno yatatimia. Yale maneno si bure. Anasema walikuwepo wanawali 10, watano wapumbavu, watano wana hekima. Wale watano wapumbavu walichukua mafuta, taa bila mafuta. Wale wenye hekima walibeba taa na mafuta yao, wakimgoja bwana harusi. Bwana harusi akakawia kuja, ndio. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, hatokeni mwende mkamlaki bwana harusi. Wale wenye hekima wakawasha taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Wale watano wakawa wanawasha taa, ambao hawana akili, wapumbavu, wanawasha taa zinazima. Ndio, unachukua taa lakini huna mafuta. Ya una maombi lakini huna imani. Hiyo ni taa ambayo haina mafuta. Una maombi lakini huna maarifa. Hiyo ni taa ambayo haina mafuta. Unahitaji nguvu za Baba katika maisha yako lakini Mungu muhitaji. Hiyo ni taa ambayo haina mafuta. Hiyo ni taa ambayo haina mafuta. Yote haya siku hiyo mtayaona kwamba Yesu hakuyasema bure. Kuna watu wataachwa maana taa zao zilikuwa hazina mafuta. Na kanisa zuri limetoka Ujerumani lakini halina wokovu. Halina Yesu. Ni zuri, limetoka Ujerumani, limetoka Marekani, limetoka India, wapi zuri kabisa kabisa. Baba askofu wako ana kofia kubwa kama hii IPB, kubwa kabisa kabisa. Ndio. Lakini no wokovu, no Roho Mtakatifu. Hizo ndio taa ambazo hazina mafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia yale maneno si bure, atatimia. Watu wataulizwa maswali. Nilikuwa gerezani, hamkuja kunitazama. Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kuniangalia. Wapi Bwana? Anasema mlivyowatendea wadogo hawa, mlikuwa mnanitendea mimi siku ile Yesu akirudi. Nilikuwa gerezani, hamkuja kunitazama. Nilikuwa mgonjwa, hamkuja kuniangalia. Matendo mliotendea wale, mlikuwa mnanitendea mimi. Siku ile ndio tutajua. Akiwatenga watu, kondoo na mbuzi. Siku ndio utasikia watu wanasema nilikuwa nahubiri, natoa pepo, naombea wagonjwa. Siku ndio tuna watu wanakataliwa. Yale yameandikwa yatatimia, watu watakataliwa. Na hata utashangaa. Alisema Martin Luther, kuna watu ambao utawakuta wako na Yesu ambao hukuwategemea. Na wale ambao ulikuwa unawategemea utashangaa wamekataliwa. Na unashangaa, huyu jamaa Dar es Salaam alikuwa na kanisa kubwa. Utashangaa watu kwa hawaioni mbingu, watakataliwa. Walihubiri duniani, walitoa pepo sawa, lakini Yesu alikuwa wajui. Haya wahubiri leo wanafikiri ni utani. Hakuna wakati Mungu alitania. Yesu alisema kuja kwake ni kama wakati wa Nuhu. Wakati wote watu walifikiri Nuhu anatania, akasema anasema ingieni ndani ya safina, tengenezeni maisha yenu. Walizani utani. Yesu anafananisha zama za Nuhu na kuja kwake. Nuhu anaingia ndani ya safina, watu hawajui. Mlango mbaki wa siku 7, watu bado wanaziaki, wanafanya mzaha. Mlango ulibaki wazi wa rehema siku 7, watu walikataa kuingia. Lutu anatoka Sodoma na Gomora, watu walikuwa hawaelewi. Amen. Watu wanafanya mzaha tu. Yesu kama wakati wa Lutu ndio atakuja kwa mwana wa Adamu. Anakuja kama mwivi, anasema basi kesheni mkiomba, maana mjui siku wala saa. Kesheni mkiomba. Wakeshe vipi? Basi na nyinyi wachungaji wao mwe mnawakumbusha pamoja na maokoto, lakini iwaja mwana wa Adamu. Pamoja na kuwa na wamiliki wakubwa wa makampuni na kadhalika, lakini iwaja mwana wa Adamu. Ajenda yetu ya msingi iwe ni kumlaki Yesu mawinguni akirudi. Ni kuhakikisha kwa miongoni mwa watu ambao watamuona Yesu mawinguni ni wewe utakuwemo. Tukio lenyewe litakuwaje hili? Tukio azimu na adimu ambao watu wamelingoja kwa miaka zaidi ya 2000 na wengine wamekata tamaa. Wanasema amekawia, anasema Petro, mchungaji, Yesu anakuja au sisi tunaenda? Vyovyote vile.
Mbona miaka mingi imesema, tulisema Ijumaa, ajenda hii kwa sababu ni nzito, mawili yanafanyika. Moja, wewe unaona miaka 2000 ni mingi, mali binadamu ukiwa na umri mkubwa miaka 120. Lakini Mungu Yesu hajachelewa. Kibibilia Yesu tangu duniani ameondoka ni siku mbili tu toka ameondoka kibibilia. Siku hizi 2 days toka Yesu amepaa. Maana kwake siku moja ni elfu. Lakini kama ambavyo wewe unamwonaga, niseme Ijumaa, nzi. Simuona nzi? Nzi akiishi maisha marefu siku 7. Ndio ameishi siku nyingi. Kwa hiyo nzi akiwa na siku 4 ni mzee. Akiwa na siku 6 wajukuu zake bibi zamani. Yeye ni zamani kweli kweli, anaitwa bibi kwenye ulimwengu wa nzi. Bibi kikongwe. Na sisi kutokana na umilele wa Mungu, miaka yetu 120 si mingi. Mungu ni wa milele mpendwa, hajachelewa. Anasema ni mvumilivu, anataka watu wote watubu. Hana haraka, anataka watu wote watubu. Maana akifunga ukurasa huo hautafunguliwa tena. Dunia ikifungwa hivi haitarudi tena kwa dunia. Kwa uvumilivu wake Mungu Baba ni watu wote watubu. Ndio maana alisema mkiona injili inahubiriwa, jueni yu malangoni mwana wa Adamu. Mkiona tu injili inahubiriwa, injili inahubiriwa, injili inahubiriwa kwenye magazeti, kwenye TV, kwenye redio, kwenye kila mahala. Siku hizi mpaka kuna vijana, Mungu awabariki, wanafunga spika barabarani na wanaga wachache wanahubiri. Mungu awabariki, wanakaa masokoni. Ndio naambia vijana, anasema mimi Mungu ameniita. Anatoka ngazi hata aje kwa shemasi, ghafla anakuwa askofu. Wewe utaongea pua. Mhubiri atafute cheo. Sasa kwa lazima niwe kama wewe. Bwana wewe, injili haitafuti cheo si mpaka hapana. Usitamani kama ati mzee upako anahubiri kwenye TV mpendwa, haikwanza TV, angalia mchakato mpaka nimefika hapa. Angalia mchakato ule. Ule mchakato aliupitia Musa. Musa alikuwa na jangwani miaka 40. Mbegu haizai mpaka imeoza. Mpaka imeoza kwanza. Miaka 40 iliyopita Musa alijiona anastahili kuwa kiongozi. Akaenda kuwatetea ndugu zake. Mungu akasema bado hufai kuwa kiongozi leo. Akamtupa Midian miaka 40. Akawa mchungaji wa kondoo. Anatumwa sasa, nenda kahubiri. Sasa mimi nani baba? Mimi nani? Kwa unaona vijana wanafunga spika barabarani. Wanahubiri. Kwa kweli Mungu amewaita hawa. Hawa kweli Mungu amewaita.